Mimi jamani, uchungu wa kutapeliwa hela na ujua, mimi nishatapeliwa mwenzenu hela ya mchezo 700,000. Nilishua nguvu mimi, niliona kama roho inaacha mwili na maadilipo ya maji niliekewa.
700,000.
700,000 tu ya Kitanzania, yani 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000, 600,000, 700,000. Nimatapeliwa mimi, nimelazwa. Presha imeshuka. Presha mama kushuka, wakiitibia inapanda kabisa. Kila nikiwaza hela. Unajua nilipitia magumu kiasi gani? Pesa ile pale mimi nilikuwa najimeki. Sawa, mimi nafanya vibiashara vidogo vidogo hivi kama mwewe unapeleka kwenye upato. Alafu mbwa mbwa tu nilichosema mama, naacha Mungu ashughulike na wewe. Kaka hela inauma. Kaka hela inauma. Hali ngumu. Tena hamna kitu kibaya kama sisi wanawake wa Uswahilini, mtu unanunua miguu ya kuku bleo unakula na ugali wako. Hata kile kipaja unakitamani unapoenda kununua miguu ya kuku, kumbuka pale unakuta na steki steki. Mtu ununui zile steki, unachukua miguu unakuja unatia vibamia vamia, nyachungu vamia. Ili mradi hela iende kwenye upato, kesho upate kutimiza jambo lako vizuri. Alafu anatokea tokea atupa kalaba kudadadeki zile hela anapita nazo. Hey. Binadamu mwingine hakushtaki popote. Tena huogopa sana kwenye maisha, mtu anakudai alafu ananyamaza kimya. Unajua anatafakari kitu gani?
Muogope sana mtu namna hiyo.
Tena muogope sana mtu anayekwambia namwachia Mungu. Muogope sana.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, na hii ni Maks Media. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele, au sio bwana? Na siku ya leo tupo na Mama Vintishi na issue kubwa ni kuhusiana na Nicole, msanii wa Bongo Movie ambaye hadi sasa yupo kifungoni kwa madai alichezesha upatu na kuwadhulumu wale ambao walikuwa akiwachezesha, na yupo kizuizini. Lakini pia kikubwa ni kwamba ameshindwa kupata dhamana kwa kiasi cha shilingi milioni 46 au nyumba ambayo haihamishiki yenye hati. Wameshindwa kumdhamini Mama Vintishi. Nalizungumziaje hili? Mambo vipi?
Poa mzima.
Uko poa?
Namshukuru Mungu, sijui wewe.
Mambo yanaendaje?
Unaambiwa rafiki mzuri kipindi cha shida. Pata shida tuone rafiki yako mzuri yupi. So unajisifu mimi na marafiki wengi na marafiki wazuri. Kumbe ukipata shida maskini ya Mungu muone hata mtu. Ndo jambo kama hili. Sio rafiki kwenye raha tu. Rafiki kipindi upo kwenye shida akapambana na wewe. Alafu kingine tukumbuke jamani, kuanzia vijumbe, watu wa upato, watu sijua nini, mkijijua mnafanya michezo yenu ya dhambi ya kudhulumu watu, hakikisheni mmejiwekea akiba benki. Kwamba jambo kama hivi linakukuta, unamwambia ndugu yako bwana, hela zipo sehemu fulani. Sijui umenielewa, katoe kule uje unitolee dhamana.
Kilikuta
Sijui umenielewa, likukukuta limekukuta. Yaani sio vijumbe tu, hata mneuza mabiashara yenu ya haramu huko. Inatokea mtu anauza biashara yake haramu, akipata hela anapasua, ategemee kwamba mtu kakamatwa mavintishi anaenda kumsaidia hata 10,000. Jamani, tunasemaga siku zote kauli mbiu zetu. Ulipopeleka mboga ndo unapoenda kula ugali. Sijui umenielewa? Mimi haiwezekani najitesa maskini ya Mungu napata 200 300 nile na familia yangu. Wewe umekamata ushafanya biashara za haramu ambayo serikali inakataza. Umeshindwa kujiwekea hazina, baadaye unadakwa huko kwenye mikono ya mamba, mimi nije nikutolee bro. Hata kama tuna udugu wa damu kidogo, serikali itakushughulikia hata miaka miwili ndo nianze kuhangaika na wewe. Habari bure jamani. Kutokana wewe msanii mkubwa, ushachezesha upatu milioni 100 unadaiwa, dhamana milioni 46. Hizo hela umepeleka wapi wewe dada? Unaonga? Unaonga jamani. Ndio maana tunasemaje, mkijijua mnafanya mambo yenu ambayo hayampendezi Mungu. Kwanza ambacho hujui Mungu hataniwi hata siku moja.
Mungu
Hataniwi hata siku moja. Kutokana mwezio yule ambaye anajipatia riziki analeta kwako wewe kwa ajili ya mchezo, kesho afanye shida lake. Wewe unajua mtu alikuwa anapambana vipi mpaka atoe kijela chake? Na sio Nicole tu, mpaka Uswahilini mbwa kama hawa wapo. Sijui umenielewa? Mtu kijumbe wa mtu anakuja anamdhulumu mtu jamani.
wanaodhulumu watu.
Maisha ya sasa hivi jamani yashatuchanganya kabisa. Sijui umenielewa, hela ngumu.
Ukute kama mimi Mavintishi hapa unanidhulumu, walai mimi sikuachi hivi hivi. Sikuachi hata kidogo. Kama umenidhulumu 50,000 au buku sawa. Lakini milaki huko walai. Yaani nasema Mungu niache tu kwa hatua nitakayofika. Niache kama mbinguni nitafika nikiwa nimechoka au nitakuwa nimefika mendo kuni sawa. Lakini nahakikisha na kushughulikia vizuri tu. Tena nakushughulikia, sihusishi jeshi la polisi, sihusishi serikali, na kushughulikia mimi mwenyewe.
Unawatishia.
Sijui umeelewa, siwatishi. Kaka hela inauma. Kaka hela inauma. Hali ngumu. Tena hamna kitu kibaya kama sisi wanawake wa Uswahilini, mtu unanunua miguu ya kuku bleo unakula na ugali wako. Hata kile kipaja unakitamani unapoenda kununua miguu ya kuku, kumbuka pale unakuta na steki steki. Mtu ununui zile steki, unachukua miguu unakuja unatia vibamia vamia, nyachungu vamia. Ili mradi hela iende kwenye upato, kesho upate kutimiza jambo lako vizuri. Alafu anatokea tokea atupa kalaba kudadadeki zile hela anapita nazo. Yaani utanitaja jina langu la utotoni wewe. Yaani nakuonyesha roho mbaya hujai kuonyeshwa tokea uzaliwe.
Nicole
Sikupigi maana mwili wa kupigana sina.
huwezi.
Sina. Sijui umenielewa? Mimi sipigani mwezio. Sijui umenifahamu, mwili uwapa tena wastare, mume wangu ndo ashughulike nao. Muda wa kupigana naye sina. Simwachi Mungu, maana wengine wanakwambia mimi namwachia Mungu. Mimi simwachii Mungu. Mimi nitadili na wewe sahani moja. Yaani hela yangu utairudisha kivovote. Haiwezekani wewe nakutia nuksi kudadadeki maisha yako yote upate hata mtu akukupa 500 wewe.
Sawa, kwa hiki ambacho kimetokea kwa Nicole, watu wameshindwa kumdhamini. Alikuwa na marafiki na inasemekana aliwahi kutoka katika kimapenzi na Harmonize, msanii mkubwa kabisa, wameishi vizuri. Inakuwaje kwaje kwenye hili wanashindwa kumdhamini?
Hey, yani kwanza unavyoongea hivyo mdomo unawasha hatari. Yani natamani mic isitoke mdomoni mwangu. Kwanza mimi nashangaa sana yule dada akati hizo clip, oh, unawatajia watu marafiki zake. Oh, alitoka na Harmonize, kakangu mumpumzishe jamani. Ushasema alitoka naye. Kwa hiyo ndo alimwambia kwamba achezeshe mchezo wa dhulumu watu ili akikamatwa akamtolee. Jamani, milioni 46 nyinyi mlifikiri bukujelo ile. Yani hivyo dada naye kwanza unapataje nguvu kama hiyo? Wewe Masa sijui Jese sijui nani, unapataje nguvu kama hiyo? Eti oh, sio vizuri. Alitoka na Harmonize, alafu kuna rafiki zake Juma Lokole, alafu sijui kuna Irene, sijui unawataja watu wote. Wewe mbona hujajitaja?
Sio rafiki yake.
Kama sio rafiki yako sio mwepesi wa kusambaza habari, mbona hujajitaja? Hivi wewe kaka, nikuulize kitu kimoja. Yaani mimi na urafiki na wewe. Sawa eh? Na urafiki na wewe, kama umepata tatizo wewe kaka wa media, Max Media, umepata tatizo, mimi Mavintishi mwanao sana. Aidha unaumwa, aidha umefiwa. Kuna matatizo ambayo mimi na wewe yakusaidiana. Kama kibinadamu sina pesa, nitajua nikope wapi ninyang'anye nije nikuone ndugu yangu maana unaumwa. Nije kukuona ndugu yangu pengine umefiwa. Sijui umenielewa, kuna shida ambazo kama marafiki wa kujitokeza. Wewe haiwezekani wewe umepiga mchongo wako huko umemtapeli mtu mamilioni 100, ukiangalia mimi hata siku moja je kuniambia Mavintishi chukua hata 20,000 ule kuku au nipeleke kwenye visinia kidogo nikadambue dambue. Bora nipeleke kwenye visinia hata nachokonoa chokonoa meno nasema yeye yule kumbe zile hela.
Kula pamoja. Kumbe ndio hizo.
Awe basi nitampelekea jela hata maji ya shilingi 500.
Lakini sio kumdhamini.
Kwenye balaa lako umefanya mwenyewe na akili zako mbovu. Leo nategemea kuuliza una marafiki nikutolee hela. Sio kweli. Marafiki wa Nicole popote alipo, hamna kumtoa, hamna kumtolea dhamana. Na niwaambie tu, mkipeleka kati ya nyumba mkamtoe. Watu wa sasa hivi binadamu sio waaminifu, watakimbia. Shuzi litawabakia nyinyi na serikali. Acheni mtu mpumbavu, mwacheni apambane na upumbavu wake. Sijui umenielewa? Kutokana na tapeli kashazoea utapeli. Nchi yetu hairuhusu utapeli. Sijui umenielewa? Tena unatapeli, sijui katapeliwa mama maskini ya Mungu, we laana itakutembelea. Jasho la mtu halijawahi kudondoka hivi hivi kwenye maisha. Una kitu mwambie mtu kiustaarabu, mwenzio nimekwama, niazime kuomba sio dhambi, kuiba ndio dhambi. Mwenzio nimekwama, niazime shilingi 10,000 nipate kustilika na wanangu, nipate kijitonge wanangu wale. Lakini sio ufike unakuta pengine unaenda sebleni kwa rafiki yako, unamkuta maskini ya Mungu pale ngwe, unakichomoa kile pale ngengele. Usitegemee kwamba wewe kwenye maisha umefanya bala lako ukasema kwamba mimi na marafiki kwamba watakuja watanisaidia. Sio kweli. Na hapo sasa hivi tusitaje watu kusema oh, mnashindwa kumsaidia mtu alomwambia atapeli hawa dhulumu watu kitu gani?
Na hiyo sio hiyo tu, na sasa hivi wenye majina sio kwa Nicole, wapo kibao watu wenye majina wanawatapeli wenzao mtandaoni. Tabia kama hiyo komesha mara moja. Na sasa hivi mkijijua mmetapeliwa na mtu mmoja mfanyabiashara, mnakusanya wote. Bwana 1 2 3 wanapelekwa rumande. Sijui umenielewa. Na ndio maana sasa hivi sikufichi, mtandaoni wanaharibia wafanyabiashara wa ukweli. Sijui umenielewa?
Ambao wanafanya vizuri.
Ambao wanaifanya vizuri wanaharibia hawa mbwa takataka za bombe hizi hapa. Sijui umenielewa? Kutokana mwingine ana shida zake, ana akaunti yake TikTok, anatangaza biashara yake. Lakini mimi tayari nishatapeliwa, nitanunua? Sitanunua. Najijua ni wale wale. Sawa. Wewe unafanya kitu chako, mimi sikufichi. Kuna mtu mchezo sijua mafriji kila siku 2000. Mimi kiukweli nusu nijiingize. Kuna mtu akaniambia, dada unamu ya kuliwa matapeli. Haya, wewe umeelewa? Tena nimwambia nitoe sijui 10,000 siku tano sijui vina hivi. Mimi 10,000 changu ningeanza kuchanganyikiwa mpaka ningekutia nuksi. Kwa hiyo jamani, hela ni ngumu. Hamna hela ya urahisi. Tena mshukuru Mungu hao watu wameshtaki, mtu umepelekwa polisi. Binadamu mwingine hakushtaki popote. Tena huogopa sana kwenye maisha, mtu anakudai alafu ananyamaza kimya. Unajua anatafakari kitu gani?
Muogope sana mtu wa namna hiyo.
Tena muogope sana mtu anayekwambia namwachia Mungu. Muogope sana. Yaani mtu ukutane na watu wa design mbili. Kati anayekwambia namwachia Mungu, kati yule anayekwambia hiyo nakuachia sanda yako. Kati mtu anayekwambia mimi hela yangu utanilipa tu. Kuna yule mtu mwingine ambaye ana kelele anayekusumbua. Mimi nampenda sana yule mtu anayenisumbua ili nilipe hela yake. Kuliko mtu anayekwambia namwachia Mungu. Au mwingine mimi nimemtolea sanda yake. Yaani huwezi ukajua anapanga nini kwenye kichwa chake. Sijui umenifahamu? Deni kutokana na mwezio kipindi anakupa pesa yake. Sio kusema aliokota barabarani. Aliitolea jasho. Tena aliitolea jasho. Japo Mungu anajibu, japo inachelewa. Mimi jamani, uchungu wa kutapeliwa hela na ujua. Mimi nishatapeliwa mwenzenu hela ya mchezo 700,000. Niliishiwa nguvu mimi, niliona kama roho inaacha mwili na madilipo ya maji niliekewa.
700,000.
700,000 tu ya Kitanzania, yani 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000, 600,000, 700,000. Nimatapeliwa mimi, nimelazwa. Presha imeshuka. Presha mama kushuka, wakiitibia inapanda kabisa. Kila nikiwaza hela. Unajua nilipitia magumu kiasi gani? Pesa ile pale mimi nilikuwa najimeki. Sawa, mimi nafanya vibiashara vidogo vidogo hivi kama mwewe unapeleka kwenye upato. Alafu mbwa tu nilichosema mama, naacha Mungu ashughulike na wewe. Sawa, yule dada hajapita mwezi. Kaenda huko katapeliwa watu wengine vinavyo, wamekuja wamemfilisi fyu. Wamemtia nuksi za mwili fyu. Sasa hivi yule bwana wa mahana hana.
Hana.
Bro, kwani mtu wewe kukuloga kukutia nuksi ya mwili usionekane shingapi? Maya hiviza tu mtu anapasulia kwenye jina lako, anafanya anavyojua, unashangaa wewe mrembo, ukipita mama au unakutana na mtu akakuchezea akakuacha. Mia nyekundu akupi. Kwa hiyo ndio maana unaambia kwenye maisha, heshimu hela ya mtu. Heshimu hela ya mtu. Una njia zako, omba kiustaarabu, sisi wote wa binadamu, mtu atakusaidia.
Bwana, ni maneno ya Mama Vintishi. Au bwana, huenda ukawa umejifunza kitu fulani hapa, au sio bwana? Yes, hii ni Maks Media. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele.